Ziara katika mji wa Kabarnet ilipokelewa na shauku kubwa, nyuso zilizojaa hisia chungu nzima za kukata tamaa kutoka kwa wazazi hao wa msichana aliyetendewa unyama. Mama akiwa mwenye hasira na mwingi wa machozi, huku akitusimulia jinsi alivyobakwa mwanawe hiyo jioni.
Mtoto kioska. Mtoto alienda kule kununua paraffin. Kukuja nilienda kufika njiani kutana mtoto. Nauliza mtoto kweli Cherop ameenda wapi? Cherop anasema huyo kijana mwingine anaitwa Maniko alishika mimi. Alipeleka msituni fanyie rapping. Mwambia Cherop hakuna kusema.
Akiwa mwenye shauku alifululiza hadi kwenye kituo cha polisi na kuripoti kisa chenyewe, lakini akaagizwa kumpeleka mwanawe hospitalini kwanza.
Tulipeleka Cherop hospitali kweli. Kufika hospitali mtoto amesaidiwa. Kufika alafu daktari anambia sisi fanya peleka wapi mtoto? Peleka kwa polisi. Ande andika nini statement. Tulienda andika statement, tumemaliza.
Hayakuishia hapo. Alipofika shuleni kumwomba mwalimu mkuu amruhusu mtoto shuleni, mwalimu mkuu alikataa na kusisitiza kuwa
Mwalimu anambia mimi haiwezekani mtoto akuja kuna nini ukimwi. Haiwezekani. Sasa fanya hivi. Fanya hivi mimi mtoto enda pia shule kupitilit. Sababu hii watoto ya shule anaogopa mtoto. Nasema sikai na mtoto hii huyu, sikai na hii mtoto kwa hii darasa.
Taarifa za polisi zinaarifu kuwa mtuhumiwa amekuwa akikwepa mkono wa sheria na kuiachia familia msichana huyo makovu. Wazee wa kijiji hicho wanaamini kuwa mbuzi na wimbi ni njia mojawapo ya kuonyesha msamaha kulingana na tamaduni za jamii inayoishi hapa Baringo ya Kati. Nasi tulipofika shuleni kuthibitisha kitendo hicho, tulipigwa na mawe na kufukuzwa na walimu waliotufokea kwa ukali. Nikiripotia Citizen Nipashe, ni mimi Kennedy Wandera.